Nzuri tena kwa sababu muda mwingine unajua tunapokutana sisi wasanii vibe inayopatikana ndio hiyo hiyo. Lakini uzuri ni kwamba Bella alinitembelea nyumbani na bahati nzuri kwa kuna producer Yogo anakujaga nyumbani, nifanya naye katika nyimbo ya mbio Yogo. So mara nyingi tunafanya project zetu pale nyumbani na Bella akawepo na ikatokea tu Bella amekuja tukaweza kufanya hiyo collab. Ni nyimbo nzuri na kiukweli tulifanya nyimbo mbili lakini tukachagua moja na nyimbo ambayo tunataka watu wacheze tu kwa sababu ndio maana tumeitoa hii mwisho wa mwaka, kwa sababu unajua mwisho wa mwaka watu wana enjoy, wanaruka tu. Yes.
Sawa, kwenye hiyo hiyo ngoma itakuwa ndo funga mwaka pia kwako.
Siwezi sema kwa sasa hivi kwa sababu anything can happen hapa before hata mwaka haujaisha, kwa sababu tunaenda na ile mood na tunaenda na vibe ambayo watu kwa wanahitaji, kwa sababu nadhani mmeona kuna mabadiliko katika management yangu sasa hivi, ngoma zinatoka tu, ngoma zinatoka tu. Yeah, lakini sasa ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi na collaboration pia nyingi sana. Kwa hivyo usishangae tu zinatoka zingine na zingine. Yeah.
Sawa, hii ngoma inaonekana ni ya kwako na Bella, sio Bella kamshirikisha Ali wala kwa nini?
Ngoma yetu pamoja.
Kwa nini hamjataka iwe mmoja?
Maamuzi tu. Maamuzi tunajua sasa hivi unajua katika worldwide kabisa kuna ile rights in general kwamba huyu amefanya, huyu amefanya, yani in general inakuwa hivyo hivyo. Kila mtu anapata rights zake, naelewa. Kitendo cha mimi kuingiza sauti yangu na mashairi yangu na nini tayari mimi nina rights zangu. Umeelewa? Lakini sasa sisi mimi na Bella tumekuwa kama marafiki, lakini kama yani marafiki ambao wako close, lakini hivyo yani. Ila
Kurudia kufanya ngoma na Bella.
siamalize. Ila ni kwa sababu imetengeneza chemistry nzuri ya sisi, maana muda mwingi mimi huwa nafanyaga nyimbo kidogo kama zinafanana na Lingala. So ile chemistry yetu inapendeza zaidi kwa watu, ndio maana tukaona tufanye tena na tena.
Okay.
Na mtaona ngoma zingine tena zikitoka mimi na Bella.
Okay, safi. Tulimuuliza Bella,
Tubidi msikize huyo.
Kurudia kufanya kazi na Bella ambaye mshafanya kazi pamoja, ni kwamba mna mechi sana au ni mna ushikaji mwingine zaidi ya hiki ambacho mnakifanya?
Swali lako uliloliuliza ndo nililojibu hapa hapa kwamba ni ule ukaribu mimi na Bella ndo umepelekea sisi kufanya ngoma tena na nini, kwa sababu ya ushikaji na nini vitu kama hivyo. Kwa hivyo yeah, naona wasanii wanapokutana katika studio labda sehemu nini kipatikana kitu tunatumia nafasi hiyo.
Unafanya ngoma na msanii kwa sababu kuna ushikaji na ukaribu.
Sisemi kwamba nafanya ngoma na msanii, nimekwambia nimefanya na Bella kwa sababu ya ukaribu wetu. Sio kwamba kila msanii akiwa karibu na mimi atafanya na mimi ngoma.
Okay, ALIKIBA, hii hapa ngoma ya pili na Christian Bella, ushasema zipo zingine kibao ambazo mshazifanya. Uogopi labda mashabiki watawakariri kufanya ngoma kila wakati na Christian Bella?
No. Okay. Tulifanya mbili, tukaamua tuchague moja. Umeelewa? Kwa hiyo kuna options ndio maana ili tuweze kutoa ngoma ambayo itakuwa sahihi kabisa katika kipindi hichi. Ndio maana tukaweza kutoa hiyo, tukafanya ngoma mbili.
Okay, unaelezaje mwaka 2019 kuanzia kwenye maisha, muziki na familia yako kwa ujumla?
Kwangu mimi imekuwa positive na challenges zimekuwepo nyingi, lakini ndio maisha, ndio mambo yalivyo. Lakini mwaka wangu umeenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumalize mwaka pamoja na watakia nyinyi wote heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tuzungumzie Unforgettable Tour ya ALIKIBA ambayo inaanzia Iringa. Kwa nini umechagua Iringa?
Iringa ni nyumbani. Iringa ni nyumbani na sidhani kama kuna sababu nyingine tena nikisha kujibu hivyo, kwa sababu unaelewa huko ndo chimbuko langu likotokea, babangu amezaliwa huko, amelelewa huko, na sisi wote ndio watu wa huko huko, unaelewa eh? Na vile vile yani kama hivyo nilivyosema ni kwamba ni nyumbani kwa sababu
Okay, turudi, mimi nikurudishe kwenye ngoma. Umesema Yogo kafanya na tunakumbuka kuna ngoma nyingi zimetoka za Kings Music na wewe unafanya kwa mtu mwingine Moko kama sikosei.
yeah.
Kwa nini kutamani tena kumuona hata huyu naye kwenye Kings Music na nini, kwa sababu umesema mna chemistry nzuri?
Swali lako labda ni kwamba Kings Music tutakuja kufanya ngoma na Yogo. Yeah. Huyu bwana ni mwanafamilia, umeelewa? Na tutafanya naye na bado kuna kazi nyingi tu ametuandalia. Kwa hivyo hilo swala si la kuuliza sana wala kutia pressure. Vibe yetu iko imekamilika ile vizuri, utaona ngoma imeshatoka tayari.
Okay. Au tumtegemee Yogo kwenye studio zetu mpya? Maana leo tumeona umeposti studio mpya.
No. Studio yangu mimi mara nyingi napenda kufanya kazi na producers tofauti tofauti, na alika ma producer wanakuja nafanya kazi kwangu. Vile vile tuna producers ambao tuko nao vile vile wachanga, lakini ambao tunaweza kutengeneza beats na nini demo demo fulani alafu tukafanyia kazi. Kuna hao producer ambao kubwa kubwa kama wakina Yogo, kina Kimambo, kina nani.
Hao tunawalika nyumbani kina Moko, wanakuja wanafanya.
Okay.
ALIKIBA, umefanya kazi na R. Kelly. R. Kelly ni mmoja kati
Maswali mawili ya mwisho.
Wache.
ya wasanii ambao sasa hivi wamekumbwa na kashfa nyingi nyingi za kubaka, kunyanyasa wanawake kingono. Yuko ndani sasa hivi R. Kelly.
Oh.
Ina tafsiri nini kwa
Kifikiri unaniambia mimi. Kweli kiukweli haikai vizuri. Haikai vizuri na hakuna jamii yoyote ambayo itasupport kitu kama hicho. Mimi mwenyewe si support, na ila kwa sababu namfahamu mtu na kwa sababu na nini hivyo. Ila kidunia na haipendezi kufanya hivyo. Hiyo wanawake, mwanamke yote.
Sawa, kwenye ni kufanya kazi au sitaanza kufanya kazi rasmi? Nasema
Tasema na bado tunafanya kazi.
ni kwa ajili ya kurekodi anakuja.
Ni kwa ajili
Video na audio ama ni audio?
baadaye.
Okay. Ya Iringa ndio itakuwa baada hapo tena kwa mwaka huu
Nacho. Hilo si unalizungumziaje?
Kwanza kabisa sijaona, sijafaidika chochote kwanza mpaka sasa hivi. Hakuna nilichofaidika, japokuwa tu nimeipromote vizuri. Unaelewa? La pili, nilishai kuwasikia pia wakisema zamani, lakini pia nilisahau. Baada ya kuwasikia nilisahau. Nikaja katika vibe zangu mwenyewe nikasema tujie baba, ikakiki. Kwa hivyo ikarudi. Kwa hivyo kumbuka kwamba watoto wengine wanazaliwa wanakufa, hawajakuwa. Basi mimi mtoto wangu nilomzaa mimi amekuwa, basi imekuwa kama bahati. Umeelewa? Na kumbuka kwamba ni maneno tu. Nitegemea tu jinsi gani mwenyewe unavyotamka. Sisemi kwa ubaya, sisemi kwa nini, lakini pia wana haki ya kusema kwa sababu walishayasemaga. Umeelewa? Lakini lengo si kusema kwamba nimechukua kwao, hapana. Nilisahau kabisa kama walisema.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa
Natamani warudi katika game, tumewamiss kama zamani na nini. Wana wasanii wazuri sana. Inatosha.
kuhusiana na Yeba? Unawaambia nini kuhusiana na neno Yeba?
tuendelea kulitumia kama neno jingine.
Yeah, asante sana.
Asante.
Tayari wazee.
Tunashukuru.
Nashukuru.